Karibu sana katika sehemu hii ya 30 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Frolian anayepatikana kwa simu nambari 0652 4957 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 29 tuliweza kuishia pale ambapo David alikuwa ametoka uwanja wa ndege kumpokea mdogo wake Irene, na alikuwa anahitaji kwenda kumuonyesha furaha yake ya pili. Je, nini kitaendelea? Kumbuka Bernard alikuwa ameshatekwa na alikuwa amepewa taarifa David kwamba mwizi wa mke wake wameshamkamata. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 30. Wakiwa njiani kuelekea kule alipokuwa amehifadhiwa Bernard, David aliweza kumsimulia yale yote yaliyojiri juu yake na Lucy na mpaka kufikia kumkamata mwizi wa mpenzi wake. Aliweza kumsimulia tu mdogo wake Irene, na mara baada ya kuelezwa kila kitu, Irene alimlaumu sana kaka yake kwa kitendo cha kumteka mtu kinguvu na kumweleza wazi kwamba sio maamuzi mazuri aliyokuwa ameyachukua. Alikuwa amekasirishwa sana Irene na kitendo cha kaka yake kumteka mtu. Nadhani ni vyema kaka ungetumia njia nyingine yoyote kuweza kukutana na huyo mtu, lakini sio kwa hivi ambavyo umefanya. Ile ni kosa, kumteka mtu kinguvu, ile ni kosa, na endapo kama mtu huyo ataenda kukushtaki, basi lazima sheria haitakuacha katika hili kaka. Yalikuwa na maneno kutoka kwa Irene akimweleza kaka yake. Hapana Irene, hakuna njia nyingine ambayo ningeweza kuitumia kuweza kumkamata huyo mtu zaidi ya hii. Mimi sitamfanya jambo lolote lile, lakini kubwa zaidi ambalo nahitaji nieleze ni kwa nini anathubutu kutembea na Lucy wangu, na ikiwezekana mahusiano yao yameanza muda mrefu, maana nahisi hata Precious sio damu yangu. Alizungumza David kwa hasira na uchungu mno. Alikuwa anazungumza vile David kumwelekezea mdogo wake Irene. Kaka, unasemaje? Precious sio damu yako? Acha tu mdogo wangu, nimegundua mengi sana mpaka nafikia kuyafanya haya, lakini naamini majibu ya maswali yangu yote nitayapata leo kutoka kwa huyu mtu. Alizungumza David huku akiwa anazidi kubadilisha gia na kuongeza mwendo wa gari ili waweze kuwahi kufika kule walipokuwa wanaenda. Iliwachukua kama dakika 20 mpaka kuweza kufika sehemu alipokuwa amehifadhiwa Bernard. Hasira kali ilizidi kumpanda David kwa kila alipokuwa anamtazama mtumiwa wake, ambapo kwa muda ule Bernard alikuwa amefunikwa na kofia jeusi kichwani. Alikuwa anakasirika tu David. Bernard alikuwa amefunikwa na kofia kichwani, kwa hivyo alikuwa haoni kitu kabisa, na hata David alikuwa haoni sura ya mtumiwa wake. Kwa ajili ya kupunguza hasira zake kwanza, David akaanza kumshushia kipigo mtumiwa wake. Alianza kumpiga. Unathubutu kuwa na Lucy? Unajua nilipomtoa wewe? Nijibu sasa. Nijibu. Naomba unijibu wewe mpumbavu. Yalikuwa na maneno aliyokuwa akiyazungumza David huku akiwa anamwadhibu vikali adui yake. Alikuwa anampiga tu huku akiwa anazungumza. Irene alikuwa na kazi ya kumzuia kaka yake ili aache kufanya kila alichokuwa anakitenda. Na mara baada ya David kutulia, Bernard akanyanyuliwa kwa nguvu pale chini alipokuwa amelala, ambapo alikuwa anaugulia maumivu ya kipigo alichokuwa amekipata, na kisha akakalishwa kwenye kiti ili David aweze kumhoji maswali aliyokuwa anataka kumuuliza. Alikalishwa kwenye kiti Bernard kwa ajili ya kuulizwa maswali, lakini kabla ya kuanza kumhoji, David akawaamuru vijana wake wamtoe Bernard ile kofia ambayo ilikuwa imemfunika kichwani kwake. Na mara baada ya kutolewa kofia ile, Irene alipomtazama kwa vizuri akagundua kwamba mtu yule aliyokuwa anamuona alikuwa ni rafiki yake kipenzi ambaye takriban ni miaka 5 imepita hawajaweza kuonana. Aliweza kugundua ni Bernard. Irene akagundua kwamba yule alikuwa ni Bernard. Akajikuta akipaza sauti yake kwa nguvu na kuita jina la Bernard. Alipaza sauti kwa nguvu. Sauti ya Irene iliweza kupenya vilivyo katika masikio ya Bernard, na licha ya uchovu aliokuwa nao kutokana na adhabu kali alizokuwa amepatiwa, lakini aliweza kuhisi sauti ile aliyokuwa ameisikia sio ngeni katika masikio yake.
Na jambo lile likamshangaza sana David, hususan mara baada ya kumsikia mdogo wake akiita jina la Bernard. Alishangaa sana David. Ilipotimia nyakati za usiku ndipo David pamoja na Irene wakaweza kurejea nyumbani. Lucy aliweza kumpokea wifi yake na kumkaribisha kwa mara nyingine tena pale nyumbani mara baada ya kutokuwepo kwa muda mrefu. David pamoja na Irene nyuso zao ziliweza kuwaonyesha kwamba hawako sawa. Lucy aliweza kuligundua jambo lile na hakusita kuwauliza kama kulikuwa na jambo lolote lililokuwa tofauti, lakini David akamweleza kwamba hakuna shida yoyote, kila kitu kilikuwa sawa. Takriban ilikuwa ni wiki moja imepita sasa, Bernard alikuwa amepotea na alikuwa hajulikani ni wapi alipokwenda. Alikuwa haonekani kabisa Bernard. Watu wake wa karibu waliweza kuhangaika sehemu mbalimbali bila mafanikio ya kumpata, na mwenye kuteseka zaidi alikuwa ni Lucy. Lucy alikuwa anatembea sehemu mbalimbali na kuulizia kwa baadhi ya watu wanaowafahamu kama wameweza kumuona Bernard, lakini jitihada zake zote hazikuweza kufanikisha lolote lile. Alikuwa haonekani kabisa Bernard. Lucy akajikuta hata kazi zake akishindwa kuzifanya, na alikuwa anatumia muda wake mwingi katika harakati za kumtafuta Bernard, na hata alipokuwa nyumbani vile vile. Muda wote Lucy alikuwa anaonekana kutawaliwa na huzuni sana kwa kushindwa kufahamu ni wapi alipo Bernard. Alikuwa anawaza tu. Alikuwa anawaza sana Lucy. David alikuwa akielewa kila kitu kilichokuwa kinaendelea, na hata alipokuwa anakosa kumuona Lucy pia katika mazingira nyumbani, alikuwa anatambua kwamba Lucy alikuwa yupo kwa mtu anayehangaikia kumtafuta. Alikuwa anajua kabisa David. Mama Precious, mbona sasa hivi umebadilika sana? Kazini haufiki, nyumbani haushindi. Una shida gani mama? Alizungumza David na kumuuliza Lucy akiwa nyumbani nyakati za jioni. Alikuwa amemuuliza vile. Lucy alibaki tu kimya na kutomjibu lolote David. Yao yote haya yanatokana na kupotea kwa Bernard, aliuliza David mara baada ya kuona Lucy uko kimya kwa kila alilokuwa anamueleza. Kitendo cha David kulitaja jina la Bernard kilimshtua sana na kilimshangaza sana Lucy, na akawa anajiuliza kwamba David amejuaje jina lile na amejuaje kupotea kwa Bernard. Akawa anajiuliza tu Lucy. Usishangae kwa lolote Lucy, jinsi unavyoumia na kuteseka wewe kwa kumpoteza Bernard ni mara mbili ya mimi ninavyoumia. Kwa nini familia yako pamoja na wewe mliweza kunifanya mimi mpumbavu kwa muda wote huu? Imeniuma sana. Na kueleza wazi tu, imeniuma. Na lokwenda kulifanya sasa hivi hamtaweza kuamini, na litakuwa ni jambo la kihistoria katika ulimwengu huu wote, na hamtaweza kuamini. Alizungumza vile David, na mara baada ya kuzungumza yale akasimama na kuondoka zake, huku akimwacha Lucy pale sebuleni akiwa amebaki akiyatafakari yote aliyokuwa ametokea pale, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kuwaza kama David atamtambua Bernard. Alikuwa hajawahi kuwaza.